Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mie Miss Kidzei kama presenter, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali ambazo nahitaji ama mimi ningependa nikuletea wewe kama fan wangu. Lakini kumbuka ya kwamba kwa sasa hivi mambo yanaendelea huko mitandaoni bwana, mambo ni bam bam sana, mambo ni moto, mambo ni fire, lakini pia muda ni mchache, lakini kile kile kidogo tunachokipata sisi tunatakiwa tukuambie ama tukuletee wewe mtazamaji wetu. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari kwa sasa hivi yupo hapa Tanzania, lakini tujue ujio wake wa kwanza kuja hapa Tanzania, kitu cha kwanza kabisa alikuja ama aliletwa na ile kampeni yao kutoka katika kampuni yao ya Soft Care kuweza kuwasaidia watoto wa kike kuwapatia taulo za kike. Lakini bwana mwanadada Zari tuliona baada ya siku mbili tatu aliweza kwenda kule bungeni, lakini kumbe kwenda kule bungeni bwana mwanadada Zari tuliona aliweza kufanikiwa, na mwisho wa siku mwanadada Zari alipewa nafasi ya ubalozi wa hiari. Kitendo hicho bwana kiliwakuna watu wengi sana, watu wengi waliumia sana sana sana, watu wengi walitoka na mapovu, lakini mwisho wa siku mwanadada Zari bwana ndo kashakuwa balozi wa hiari wa utalii. Wewe kama wewe ongea, wewe kama wewe umia, lakini ukweli siku zote haufutiki. Ukweli ndio huo. Mwanadada Zari sasa hivi anaonekana furaha, lakini pia mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo ziliweza kufurahishwa na ujio wa mwanadada Zari, lakini pia na kuna vitu ambavyo vimeweza kuendelea ya mwanadada Zari kupata nafasi ya ubalozi wa hiari. Kuna mwanadada anajulikana kwa jina la Timu Zari ambaye ni Zalina Nation. Mwanadada huyu bwana aliweza kufurahishwa sana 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 na ujio wa mwanadada Zari, lakini pia ile nafasi ambayo mwanadada Zari aliweza kuipata, kisha akaandika mama lao katika ukurasa wake, kwa sababu yeye kama yeye anaonekana ni mwanamama ambaye ni mjasiriamali, lakini ni mwanamama ambaye anapendwa na watu wengi, lakini pia mwisho wa siku tumeona amekuja kuwa balozi wa hiari wa nchi yetu hii ya Tanzania kutokana na masuala mazima ya utalii. Wewe kama wewe unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele, usisahau ya kwamba ulikuwa na mie. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mie Miss Kidzei kama presenter, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali ambazo nahitaji ama mimi ningependa nikuletea wewe kama fan wangu. Lakini kumbuka ya kwamba kwa sasa hivi mambo yanaendelea huko mitandaoni bwana, mambo ni bam bam sana, mambo ni moto, mambo ni fire, lakini pia muda ni mchache, lakini kile kile kidogo tunachokipata sisi tunatakiwa tukuambie ama tukuletee wewe mtazamaji wetu. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari kwa sasa hivi yupo hapa Tanzania, lakini tujue ujio wake wa kwanza kuja hapa Tanzania, kitu cha kwanza kabisa alikuja ama aliletwa na ile kampeni yao kutoka katika kampuni yao ya Soft Care kuweza kuwasaidia watoto wa kike kuwapatia taulo za kike. Lakini bwana mwanadada Zari tuliona baada ya siku mbili tatu aliweza kwenda kule bungeni, lakini kumbe kwenda kule bungeni bwana mwanadada Zari tuliona aliweza kufanikiwa, na mwisho wa siku mwanadada Zari alipewa nafasi ya ubalozi wa hiari. Kitendo hicho bwana kili wakuna watu wengi sana, watu wengi waliumia sana sana sana, watu wengi walitoka na mapovu, lakini mwisho wa siku mwanadada Zari bwana ndo kashakuwa balozi wa hiari wa utalii. Wewe kama wewe ongea, wewe kama wewe umia, lakini ukweli siku zote haufutiki. Ukweli ndio huo. Mwanadada Zari sasa hivi anaonekana furaha, lakini pia mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo ziliweza kufurahishwa na ujio wa mwanadada Zari, lakini pia na kuna vitu ambavyo vimeweza kuendelea ya mwanadada Zari kupata nafasi ya ubalozi wa hiari. Kuna mwanadada anajulikana kwa jina la Timu Zari ambaye ni Zalina Nation. Mwanadada huyu bwana aliweza kufurahishwa sana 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 na ujio wa mwanadada Zari, lakini pia ile nafasi ambayo mwanadada Zari aliweza kuipata, kisha akaandika mama lao katika ukurasa wake, kwa sababu yeye kama yeye anaonekana ni mwanamama ambaye ni mwanamama ambaye ni mjasiriamali, lakini ni mwanamama ambaye anapendwa na watu wengi, lakini pia mwisho wa siku tumeona amekuja kuwa balozi wa hiari wa nchi yetu hii ya Tanzania kutokana na masuala mazima ya utalii. Wewe kama wewe unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele, usisahau ya kwamba ulikuwa na mie mtangazaji wako. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mie Miss Kidzei kama presenter, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali ambazo nahitaji ama mimi ningependa nikuletea wewe kama fans wangu. Lakini kumbuka ya kwamba kwa sasa hivi mambo yanaendelea huko mitandaoni bwana, mambo ni bam bam sana, mambo ni moto, mambo ni fire, lakini pia muda ni mchache, lakini kile kile kidogo tunachokipata sisi tunatakiwa tukuambie ama tukuletee wewe mtazamaji wetu. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari kwa sasa hivi yupo hapa Tanzania, lakini tujue ujio wake wa kwanza kuja hapa Tanzania, kitu cha kwanza kabisa alikuja ama aliletwa na ile kampeni yao kutoka katika kampuni yao ya Soft Care kuweza kuwasaidia watoto wa kike kuwapatia taulo za kike. Lakini bwana mwanadada Zari tuliona baada ya siku mbili tatu aliweza kwenda kule bungeni, lakini kumbe kwenda kule bungeni bwana mwanadada Zari tuliona aliweza kufanikiwa, na mwisho wa siku mwanadada Zari alipewa nafasi ya ubalozi wa hiari. Kitendo hicho bwana kili wakuna watu wengi sana, watu wengi waliumia sana sana sana, watu wengi walitoka na mapovu, lakini mwisho wa siku mwanadada Zari bwana ndo kashakuwa balozi wa hiari wa utalii. Wewe kama wewe ongea, wewe kama wewe umia, lakini ukweli siku zote haufutiki. Ukweli ndio huo. Mwanadada Zari sasa hivi anaonekana furaha, lakini pia mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo ziliweza kufurahishwa na ujio wa mwanadada Zari, lakini pia na kuna vitu ambavyo vimeweza kuendelea ya mwanadada Zari kupata nafasi ya ubalozi wa hiari. Kuna mwanadada anajulikana kwa jina la Timu Zari ambaye ni Zalina Nation. Mwanadada huyu bwana aliweza kufurahishwa sana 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 na ujio wa mwanadada Zari, lakini pia ile nafasi ambayo mwanadada Zari aliweza kuipata, kisha akaandika mama lao katika ukurasa wake, kwa sababu yeye kama yeye anaonekana ni mwanamama ambaye ni mwanamama ambaye ni mjasiriamali, lakini ni mwanamama ambaye anapendwa na watu wengi, lakini pia mwisho wa siku tumeona amekuja kuwa balozi wa hiari wa nchi yetu hii ya Tanzania kutokana na masuala mazima ya utalii. Wewe kama wewe unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele, usisahau ya kwamba ulikuwa na mie.